Hello ladies and gentlemen, jina langu ni Christopher Josephat, unapenda kuita The Bizz, na hii ni The Podchat. Leo niko na the best male na best female media personnel of the year mwaka 2025 2026. Chuo cha IFM, chuo cha Datu wamekutana, Tumaini University na IFM. Tuone sasa hapa mipishano, misuguano, sio misuguano ile, misuguano ya maendeleo. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa kabisa, habari yako?
Safi eh? Umepoa mwenyewe kiofficial tai.
Eh, si kawaida takiwa uvae hivyo nyoki. Mambo mengi so Yeah, Jonathan.
Jonathan. Jonathan. Karen. Yes, eh. Bwana mmeambizana to match.
Hapana.
Eh?
Accidentally.
It's a coincidence.
Coincidence. Ah. Mmematch wenyewe damu ya mzee, damu ya mzee fulani hivi. Nice. Safari ya mnaonaje hii safari ya media, Jonathan? How did you start this journey ya media?
Safari ilikuwa ni ngumu mwanzoni, kama kawaida, unajua lazima ukiwa unaanza safari hiyo ni tough kidogo. Lakini ambacho tunaamini kwenye kila ambacho unakifanya na unachokitengeneza, if una kitu ndani yake au kuna content, asipoona huyo ataona mwingine. Kwa hiyo kuanzia kule ambako tumetoka, tumefikia, tumefanya pale ambapo tumetamani kufanya, tumeweza kufika hapa. By the way, ilikuwepo ni mengi hapo katikati. Utafanya kitu mtu akwambia, "Ah, this is not good. Achana nacho hii. Mbona bado quality ndogo, you need a lot of things." So kuna baadhi ya vitu usipoamua kuanza huwezi ukaanza.
Unaweza kaanza.
Yeah, kwa hiyo unahitaji uamue pale ambapo unapoweza uanzie hapo hapo.
Ucho nacho. Kale na wewe ilikuwaje mpaka ukajikuta umeingia kwenye mambo ya media?
Safari yangu ya media, it's a bit of a long story and ilianzia kanisani kwangu, kanisani ninaposali.
Church girl.
Yeah, I'm a church girl. CCC Upanga ndo ninaposali. So it was like nilikuwa natoka kwenye rehearsals za usiku za mazoezi ya kuimba and nikakutana na one of my pastors, pastor wa vijana, akaniambia, akanipa tu assignment kwamba mwezi ujao siku kama ya leo huo umeshajua kuoperate main camera, huo umeshajua kutengeneza short clips za TikToks and all the media stuff. So naweza kusema safari yangu ya media ilianzia kanisani.
Upako.
Yeah,
Alikunenea ukaneneka.
Yeah, nikaneneka, yeah.
Ukaanza.
Nikaanza.
Unaonaje media as a league? Unaonaje hii kazi ya media?
It's nice and I'm impressed kwa sababu sekta ya media ina wadada wachache sana kuliko wakaka. Personally kwa vitu ambavyo ninafanya kwenye media, I can operate main camera, yes, naweza kufanya OBS, nafanya videography and a little bit of photography. So kwenye hiyo sekta ya media wadada ni wachache sana, wachache. Though kanisani kwetu anayepiga picha ni mdada pia na kuna mkaka, lakini tuko wachache sana kutofautiana na wakaka. So it's a nice place to learn na kuevolve pia. Yeah.
Jonathan, unadhani kwamba sekta ya wadada kuwa wachache kwenye mambo ya media ni ule kazi, kwa sababu tunafahamu ile kazi za media ni ngumu, zinachosha. Unadhani ni uzembe, ni uvivu au hawajajikubali?
Tunaweza tu kuongelea kitu zaidi ya kimoja. Kuna moja tunasema kujikubali. Yeah, unajua kwenye kufanya kitu chochote kuna baadhi ya vitu vimetengwa kwamba hivi wanafanya wanaume. Yeah, alafu pia kuna muda wakiangalia time ya kuinvest kwa ajili ya kujifunza inaweza ikawa long kidogo kutokana na mambo ya media yanahitaji a lot of things, kujua editing, kujua how to set camera and so on. So kwa upande wa dada short, naweza nikasema kuwa the problem ni wao wenyewe hawajajikubali, lakini si kwamba hawawezi. I believe wanaweza, kwa sababu pia hata sisi kuna watu ambao tunafanya nao kazi, they wanafanya vizuri zaidi. So short niseme tu wajikubali, then waamini kuwa everything is possible. Huku kuna fursa tena kwa wadada, zipo fursa nyingi sana.
Hey, of course mimi naambiaga wadada kwamba unaweza kutumia fursa, sio fursa tu ya sauti, sura ikavutia the attention. Unaelewa? Unaweza kutumia sura. Sasa wengine wanatumia sura vibaya, lakini unaweza kutumia sura kwenye kavutia attention. The more unakuwa magnet
You are trapped.
Sasa Karen, unawezaje ukabalance time ya media na time ya chuo?
I can balance kwa sababu okay, Biblia inasema, samahani, Biblia inasema
Sawa sawa, church girl, tupe tupe tupe.
Kila jambo na wakati wake. So that means nimeji schedule kwamba kitu cha media kina wakati wake na kitu cha shule kina wakati wake. I work pia kama presenter kwenye a certain TV station, Rock TV. Kule naingia darasani kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi, exceptions for Friday ambayo ni muda wa free. Lakini kuna muda wa usiku maybe ambao ndo mostly huwa na record vipindi vyangu. So ni namna gani naweza kubalance? Nafanya church media. Kwa kanisani ni on Sundays ndo nahitajika sana, na pia kuna vitu naweza kuvifanya sio mpaka niwepo. That means I can do them hata niko. So balancing especially na mambo ya media ni rahisi kwa sababu sio lazima uwepo hiyo sehemu pia.
Unafanya kipindi gani?
Nafanya kipindi kinaitwa How We Met.
How We Met. Mahaba.
Mahaba.
Mahabuba.
Kipindi cha
Sweetie sweetie. Hebu tupe kidogo kwa mfano una introduce kipindi cha Mahaba. Mahabuba. Tupe ka intro kale.
Ka intro. Jamani.
Tusikie Mahabuba.
Sasa intro gani jamani?
Kale kama mahaba. Sasa mimi haya mimi ni moja na mahaba mahabibti wangu hapa.
Kwa nifanye intro kama nawakaribisha, si ndio?
Tuvutie kimahababa.
Okay, so mpenzi mtazamaji wa kipindi cha How We Met, karibu tena kwenye msimu huu wa pili wa kipindi chetu, na leo headquarters zetu niko na one of the best couples ambao they're very inspiring. Isitoshe ni wanapendana kisawasawa. Una mengi ya kutaka kujifunza kutoka kwao, usitoke.
Wanapendana ni waongo hawa watu.
Wanachomeza, Huo upendo ameuona wapi?
Wanapendana.
Wewe umesikia wapi? Eti wanapendana kweli kweli Jonathan. Eh?
Yeah, sasa tuna spice up. We're just spicing up things ili vi make sense.
Mahaba, je, ni sahihi kuwa na mpenzi wako ili ufanye kipindi cha mahaba kama presenter?
Yeah, of course. Mimi kipindi changu kinahitaji watu wawili.
Wewe.
Ah, okay. Kwa upande wangu mimi.
Ni lazima uwe na mpenzi ili kufanya kipindi cha mahaba ili upate experience?
Hapana, mimi sina mpenzi na nafanya kipindi cha mahusiano.
Ndugu watazamaji wa The Bizz Media, Karen yuko single, anasoma chuo cha Datu, ni mfupi kidogo, mweupe, anavaa miwani, anasuka.
Ngozi inateleza pia.
Ngozi inateleza.
Unanipeleka soko.
Yuko sokoni. Jonathan, chuoni IFM ni chuo kiko mjini kabisa. Vipi challenge zako za chuo na kazi yako unayofanya ya content creating?
Before niseme kuwa IFM ni chuo ambacho ni kizuri sana. Na niwashukuru sana wale watu pale. Ni watu ambao kuna watu waliwekwa pale kwa ajili ya kusupport watu. So I believe kwa sababu hata support ambayo nilipata kutoka pale wakati nafika ilikuwa ni support kubwa sana. Yeah, I remember that time nilikuwa kuna huyo kiongozi wa waziri wa mambo ya mawasiliano haya. Anaitwa something like John. So alishow up, aliniita akanambia, nilimfuata akanambia I have this and this, akanambia okay, tutaenda. Imetokea changamoto, imetokea mashindano, akanambia dogo njoo just test. Baada ya kuona kuwa I can do something hivyo, mtu anafika anakwambia okay, just present labda marathon, ashuku kuna marathon. Toka hapo just present labda mpira. Na akajiri jamaa akasema basi una kitu. I remember anaitwa Khalid Mzuka, Khalid Mzuka the CEO wa Uni Champion. So tumetoka pale, tume move, tumefanya kazi a lot. Kuna wakati chuo utakuwa na vipindi, kuna wakati hauna vipindi. Let's say labda sisi kwa wiki IFM tuna vipindi siku tatu.
Siku tatu.
Yeah, Siku mbili ni free.
Hamna la.
Then una free nyingine weekend. So you have 4 days ambazo ni free. Ukienda sana labda mwalimu ameongeza ni siku moja, utaingia siku moja mpaka asubuhi saa 2 umetoka. So ule muda ambao utakuwepo free utafanya kazi. Nimefanya kazi, tumeenda tumefanya kazi kutokea pale. Wengine nimefanya kazi na media kubwa sana ya afya na post mambo ya afya tu. Nimefanya kazi na viongozi wakubwa sana hapa Tanzania, mawaziri, waziri wakuu, so far mpaka inaingia kwa marais, inaitwa Bazili TV iko pale Muhimbili. Nafanya kazi vizuri sana. So tumefanya nao kazi pale, mambo yameenda vizuri. Kuna wakati utaitwa huku una kipindi.
So utaangalia which one the best na tufanye kipi. Yeah, kwa sababu huku kwenye media unaweza ukafanya kwa next time, lakini kipindi kikitoka inakuwa ni changamoto. So unasema ngoja nisome then baadaye nitafanyaje?
Nitafanya kipindi.
Nitafanya. So nashukuru kwa sababu ya muda wetu ambao tuko nao pale FM na ni support sana mimi kufanya hivi. Ukiachana tu na muda, baadaye hata chuo kinanisupport pia kufanya hivi vitu.
Sawa sana.
Tuna kijana wetu, tuna believe, kwa hiyo tuondoke.
Sasa support ya wanafunzi, kwa sababu unafanya content za nanili, support za wanafunzi kwamba tunaomba tufanye moja mbili tatu nne, unazipokeaje? Yaani wanafunzi wenzako au tuseme wanafunzi kama primary, wanachuo wenzako, comrade, ma comrade zako.
Oh.
Ukisema wanafunzi bwana, lazima tuko advance.
Kwa hapa da I think asilimia 80 90 tuseme nimeshafanya kazi na vyuo vyote. Ya ndio tufanye kazi hivi na hivi, tunaweza tufanye challenge na watu na nini. Show up. Uzuri ni kwamba content tunazofanya si content za kufanya mtu aumie au afanyeje, Za furaha tu, tunafurahi pamoja, tunafanya hivi, tunafanya.
Za furaha.
So vyuo vingi vinakuwa vinapenda kufanya kazi. Sema leo wameniona pa inaitwa tusikia njoo njoo TIA basi this weekend, njoo UDSM this weekend. Kwa mara nyingi wana respect kile kitu kwa sababu mtu anapokuita ana show love, anaonyesha una kitu cha kufanya. So ukidharau kile kitu kidogo, either wewe ni mdogo au ni mkubwa, kuna wakati zakaja kikubwa zaidi pia ukakidharau.
Akakudharau kabisa.
So ndio maana tuna hicho hicho kitapokuwepo. Mtu atani DM ataniambia bro, napenda unachokifanya. Kwa my role model naambia okay, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Unamwelimisha.
Yeah, kwa hiyo napokea vizuri sana zile support kutoka
Support ambazo wanafunzi wanaweza. Kale na wewe Datu Tumaini University eh? Vipi challenge za hapa na pale? Kwa sababu unaweza kusema okay, umesema una balance muda wako vizuri na nini? Content zako au wewe umefocus sana kwenye sehemu yako ya kazi au hujafanya content na wanafunzi au vyuo vingine tofauti tofauti?
Yeah, mimi sijafanya content hizi kama za viewer and stuff, no. Nimebase kwenye upande wa kazi na kanisani.
Kanisani.
Yeah.
Ukianzisha kipindi cha Machachi Girl cha vyuo, sio dili kubwa hilo eh? Wale Machachi Girl wale.
I'm thinking of it. Nimeanza kulifikiria tokea jana, so I hope kila kitu kitakuwa sawa.
Hebu nipatie verse moja ya Biblia kwanza.
Verse moja ya Biblia. Okay,
Hey, mchungaji unamwona mwanakondoo wako anafikiria.
No, that was so
Mchungaji mpaka akalili.
Okay. Zaburi sura ya 3 inasema, Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaonishambulia, ni wengi wanaoambia nafsi yangu, hana wokovu yu kwa Mungu. Na wewe Bwana u ngao yangu. Mengine nakushauri uendelee kusoma.
Huyo ndio church girl. Church girl. Tukitoka kwenye mambo ya media. Vipi DM zako usumbuliwi?
Nasumbuliwa. Sana.
Wewe.
Sana.
Tupe nani tusome hata moja basi.
Hapana. Hapana, hapana.
Unajibuje wanakusumbua? Unapa moyo unafanyaje?
Okay, so Yes.
sababu ni church girl, kwa tamaa.
Character yangu moja, mimi niko very straight. Yaani sina kona kona, kuzunguka zunguka sijui and whatever. Mimi nakupa, limekuuma, lijakuma, just no, iko hivyo. So mi huwa niko straight, sinaga sijui oh, subiri. No, I'm very straight.
You're a very straight person. No ni no.
No ni no.
Umepanga kuingia kwenye relationship lini?
Kuingia kwenye relationship sio kupanga.
Mzazi usinanili tuna ni maswali
No, wanaelewa mimi ni msichana after all, so kuingia kwenye relationship sio kupanga. Kwa upande wangu mimi, that's my opinion, sijui kwa wengine. Mungu akiamua niingie kwenye mahusiano nitaingia, kwa sababu what I look ni kuwa na mtu sahihi kwa wakati sahihi. So siingii just for leisure, having fun, tupige picha, creating memories and stuff. That's shit.
So you marry for forever. Unaingia relationship forever.
Not forever.
Yaani watu akiingia ameingia, yani hapo utoki.
Yani hapo nimemaliza.
Yaani
Hapana.
Kifo kitenganisha.
Hapana, hapana. Hapana. That's it. So yani I'm dating for purpose. I'm dating for purpose, Not for reasons.
Not for reason.
Nikimaanisha si ingii tu kwenye mahusiano na mtu Just because nimekuwa lonely kwa muda mrefu, niko bored. Kama ningekuwa ni hivyo basi tayari ningekuwa niko kwenye mahusiano. If it was about loneliness, if it was about kuwa na pesa and stuff, no. Naingia kwenye mahusiano nikiwa na purpose.
Mwanaume anayevaa official na mwanaume anayevaa casual, kwako ni yupi unamwona yuko sawa?
Inategemea unavaaje casual, sio nguo za kuchanika chanika. No, sipendi hivyo. Kwa hiyo vaa official in a certain place unataka kuvaa official, na vaa casual sehemu unataka kuvaa casual.
Look at Jonathan here. Mwangalie Jonathan. Do you think you want your man to be dressing like this?
Yes. It depends. Ndio maana nimekwambia.
Church girl.
Nenda na mazingira. Unaweza ukavaa official sehemu unatakiwa kuvaa casual. Huo ni, I could say huo ni ushamba.
Ushamba, eh?
Yes.
Jonathan, wewe kwako mahusiano yako yakoje na hizi, kwa sababu unafanya kazi na watu wa kike wengi, mahusiano yako kwako yakoje? Je, bibi yako akasiriki ukaona watu wa kike wanamzidi wewe uzuri?
Sema umeenda mbali, umeruka stage. Umeenda moja kwa moja bibi wako akashiriki. Bado the time, muda bado.
Sema tu.
Sio kwamba
Ah, we.
Anatudanganya.
hivyo hivi. Ngoja niwaelezee iko hivi. The issue iko hivi. Watu wengi wana vitu wamebarikiwa. Kuna mimi ninaweza kufanya, naamini kila mtu ana kipaji ila hawaja show up. Sasa kuna kitu kimoja tunasema kwamba kuwa kwenye mahusiano haikusababishi wewe kuzuia kufanya kazi zako, lakini the problem inakuja. Mimi leo nipo IFM mwaka wa pili, kuwa nikiwa kwenye mahusiano this time 80% ya mtu ambaye nitakuwa naye haimaanishi nitamuoa, kwa sababu I have a lot of time pia.
Yeah.
And that is the reality.
Itakuwa ni universal memory.
Yeah. Kwa hiyo kuna wakati kwamba utasema kwamba huyu ambaye nipo naye utakuta tena ni kwa sababu ya that time utatoka utaenda
Why?
Mna enjoy.
watu wanabadilisha maisha. Sasa let me talk, niingie kwenye Bible.
Malizia, sio kubadilisha maisha tu, unabadilisha na uliye naye.
Na tutoke pale niingie kwenye Bible.
Safi.
Alafu nitoke kwenye Bible nirudi huko nikurahisishie. Bible kuna, nadhani ni kama sijasahau ni Waefeso. Pale kuna wakati wanakwambia kwamba utatoka, mwanamke atatoka kwa ataenda kwa mwanaume na kuwa mwili mmoja. The meaning is that kuwa mwili mmoja si kwa sababu wanaenda kuwa eti kitu kimoja. Kuna maagano ya kimungu yanayoenda kufanyika na kusababisha kuwa kitu kimoja.
Preach, pastor. Preach. Preach.
That is a big issue. So far ndio maana ukitoka kule biological unasikia mwanaume na mwanamke wakikaa muda mrefu wanafanana. Wanachofanana pale si kwa sababu wanafanana sura, wamekaa muda, genetic za damu zinatoka zinakuwa kitu hichi.
Kuna zile chemistry Kitu kimoja.
At the end of the time if you have the problem huko kwenu, I have, nitakuwa nacho pia kwa sababu ni kama nimekuoa.
Yeah.
So I'm dating today then nakuacha, kesho na date na mtu mwingine. Kama nilikuwa na power 100% nikikuacha wewe itapungua 80, itapungua 20, itabakiza 80. Atakuja mwingine atachukua some percentage, ataondoka. At the end of the time ni kwamba kile kitu ambacho uko nacho hautapata kibali kwa Mwenyezi Mungu kishow up. Mimi naamini kuna watu wanaweza kufanya vitu vingi vikubwa zaidi yangu, lakini hawapo hapa, si kwa sababu hawajui, hapana. Kuna vitu ambavyo vimewafanya wasiwepo. So I believe sana kwa this time mwenyewe ukafanya mambo yako ukamwomba Mwenyezi Mungu, ni nafasi nzuri sana.
Wasiwepo.
Yeah.
I say ni kwa mara ya kwanza nasikia wanachuo wako single. E bwana, hii wametupiga watupiga. Kwa mara ya kwanza nasikia wanachuo wako single.
Wapo bwana.
Mbona wako wengi?
Ah.
Wapo. Na not only single, single na wamejitunza. And that's me.
Mimi na uvulana wangu.
Ona kwa Jonathan, wewe mwanamke gani ambaye unamtizama kwamba I like this kind of the woman, napenda mwanamke wa design hii?
Ukiachana Ukiachana na misimamo ya mama, mama ananiambia nisiharibu ukoo.
Jipigie promo, jipigie promo. Mama anakwambia
Nisiharibu kwa, ananiambia mwanangu cheza unavyocheza, mwanamke mweupe, mguu,
mweupe, zingatia mguu mweupe, mguu Q, mambo
kiuno. Yeah, yani so far yani mama ananiambia nyama ya kidogo at least.
nyama.
So ukiachana na misimamo ya mama, tunasema kwangu mimi let's say mwanamke
Mama Jonathan oye.
Anajua.
Anajua.
mama anajua. Ukiachana na misimamo ya mama, kuna ya kwangu. Mwanamke ambaye atashow, atanionyesha kuwa nikimpeleka supermarket akanunua kilo ya unga akachana na ice cream, nikiwa namaanisha kwamba akaonesha supportive kuwa Kile ulipo unapoishia can support you tuendelee.
Cha msingi hutaki gold digger.
Ehe. Yani just show support.
Hakuna mwanamke gold digger bwana.
Kwa nini?
Basi.
Hakuna. Hakuna mwanamke gold digger. Hakuna mwanamke gold digger.
So what do you dig? What do you dig?
We don't dig. Character moja ya mwanamke ni kuwa preserved, kutunzwa, kuhudumiwa. We mkaka kumhudumia mchumba wako unaita she's being a gold digger. Akikuomba hela and stuff, so unamuita hakuna mwanamke gold digger. We deserve to get it.
So okay, hivyo kwenye mahusiano, hivyo kwenye mahusiano.
Lakini mimi sijamaanisha hivyo. Ehe.
Wewe unapeleka nini ili ku deserve that treatment?
Yani what do I bring to the table?
Yeah.
Respect.
Just only respect.
Wewe.
Okay.
Respect inakula nini?
Si ndio?
Okay, vitu vilivyobebwa ndani ya respect. Kukuheshimu, that means kama nakuheshimu namaanisha nitakutunza, nitakupikia. I'll do all the mother okay, samani, I once talked na huyo baba yangu mkubwa mmoja, ni Mkongo. So aliniambia, alikuwa ananipa in and out, akaniambia unajua dhumuni la ndoa ni kwamba mwanaume sana kuoa wewe mwanamke, inamaanisha wewe mwanamke ndio unaenda kuplay part ya mama kwa huyo mwanaume, and that is what we are bringing to the table. Nitakufulia, wewe si mume wangu, nitakupikia. Mimi sina play part ya mama kwako, nitakulisha and stuffs, lakini I deserve to be treated well, I deserve to be given money, I deserve to be taken good places to enjoy and stuffs, and that's it. Hakunaga mwanamke gold digger, repeat.
Part ya mama kubwa katika mtoto wake hasa wa kiume ni kuwa na huruma na kuhakikisha mtoto wake amepata kila kitu. Plus swala la uchumi. Mama zetu sisi. Unajua mama ni rahisi sana kumpa mtoto wake wa kiume pesa kuliko babake. I think you know that. Kwa nini inakuwa ngumu kwa watoto wa kike kutoa pesa yake kumpa mwanaume kumsupport? Lakini pesa ya mwanamke ni ya mwanamke, pesa ya mwanaume ni ya mwanamke. So that's what she means, ndio? I bring respect, I cook, I clean.
Pesa ya mwanamke ni ya mwanamke na ya mwanaume ni ya mwanaume, lakini that doesn't mean kwamba ukikwama nisikusupport.
You give what you
Hell no, I won't do that to my husband.
Piga makofi kwa Karen.
Sio ndio tulikuwa tunamaanisha. Yaani wewe umezunguka sana.
Yeah, sasa wewe unaenda mbali. Wewe umezunguka.
Huwezi ita mwanamke gold digger. No, hakuna mwanamke gold digger.
Okay, mwanamke she's a gold digger kama atoe hela kumpa mwanaume kumsupport.
Hapana.
Unajua shida kale sijui ni nini. Unajua kuna wakati mimi nashindwa. Yaani kuna namna unaona kama kale ni yake ni ngumu. Yaani hapo ndo unashindwa kuelewa. Unajua tulikuwa tunaongelea kwamba support ambayo anahitaji mwanaume kutoka kwa mwanamke. Tunaishi sehemu moja, tunakaa wote. Sasa at the end of the time mimi I need something. Leo natakiwa nikuachie shilingi 15,000 let's say kwa ajili ya matumizi tu nyumbani. Sina hiyo hela. Nikamwambia fix it then nitakurudishia. Kuna lazima nikurudishie ile pesa?
Yes.
Wanakukopa.
Yes.
Wanawake wanakopa hela, watoi hela.
Basi bora niwe nikafanya marejesho tu kwenye nani.
Hapana. A good example, napenda sana babangu na mamangu wanavyoishi and I learn a lot from them. Wewe mwanaume, you know your responsibility is to provide. And yes, you have to provide and not You can receive.
And not to get. And not to receive.
Kuna saa
But kwa credit, kwa debt.
it has to come back. Yes, it has to come back. Kwa mfano mke wako anafanya biashara, inamaanisha unapomuomba ile hela anaenda kuitolea kwenye biashara. That means lazima irudi ziendelee kuzungusha biashara.
Na mimi natoka kwenye biashara kukupatia wewe.
Wewe ni wajibu wako. And that is a responsibility to provide kwangu, and that is the reason ulinioa. So that's it.
Ndio maana Karen ni mwanachuo pekee ambaye yuko single mpaka leo, sababu watu wanategemea za bumu. Uwezo kumtunza Karen na yako ya bumu wewe.
Ya 600,000 kwa mwezi.
600,000 kwa mwezi unamtunzaje Karen? You have to provide. Wewe provide bwana. Kwa hiyo sasa nanili tuzo ambazo mlizipata za TUCSA 2025 2026 zimekupa heshima gani mpaka sasa hivi kwako nyinyi, yani wote zinakupa heshima gani na zimekupa mwanga gani katika kupambana kwako katika sekta hii ya media?
TUCSA. Ya, unajua tuzo ambazo tumezipata ni kubwa. Uandaji wa tuzo ulikuwa na process kubwa. Zimeandaliwa tuzo more than 60 kwa vyuo vyote Tanzania. Tuzo ya best female na best male presenter zilikuwepo pale.
Nitakutolea mfano mpaka waliokuwa wamecontest ni watu wengi sana. Nimefanyika michujo mpaka watu wakaanza kutengenezewa poster watu kama 16.
Yes,
Tokea a lot of people ambao walikuwa wamecontest pale, yeah, presenters.
Presenters hao.
Sasa nitakupa fact kwamba wametoa uwanda mpana wa Tanzania nzima kuwa kaa pale kwa ajili ya kugombania hii tuzo. At the end of the time unakuja kutoka kijana mmoja mdogo jiji la watu unashinda, kuna watu wanaona kuna kitu ndani yako. That's the big difference. Nimetoka pale baada ya tuzo tu nikaa na more than kampuni zaidi ya tatu, they call up. Can you do something? Can you do something? Can you Umefanya?
Nipe 10,000 ya soda bwana.
Kwa hiyo nashukuru sana. Tumetoka pale tulikuwa na mashirika ambayo yanafanya kazi hadi so far outside huko na watu kwa ajili ya kutanisha watu wanatafuta tufanye kitu.
That's great.
So unaelewa? Sasa at the end of the day utakuja pale ni muda wako na wanakwambia tu just wewe angalia muda wako umekaje, tupe timetable yako.
Sawa. Off timetable yako ya ili mambo yasiingiliane.
So yeah, nashukuru sana, tuzo zimenipa heshima na baadhi ya watu ambao walikuwa hawanijua na wamenijua, ongeza baadhi ya watu wanani followers and so far mtu heshima inakuwepo. Yaani huyo sio mwenzetu tena. Ushaona?
Sawa.
Lakini sasa ile kitu mimi nakitoa kwa sababu natamani idea ya mtu ndogo naiamini kuliko mtu kutokea mtu mkubwa anakuja, kwa sababu naamini hichi kidogo tukikitengenezea na kingine kidogo tunapata kingine kikubwa.
Kale ni kwako na wewe pia nini? Tunzo watesi wako wanasemaje? Watesi.
Mimi
Waseme watesi kidogo.
Watesi.
sina watesi. Lakini mimi ile tuzo sikustahili. So what I believe ni it's just the grace of God na huruma zake ndo zimenipatia hiyo tuzo. Na
Kusema ustahili kwa sababu gani? Ukustahili.
sistahili, hakuna mtu anayestahili.
Jamani, mtanisamee tuna church girl jamani.
By Biblia Church Girl, yani
Kwa hiyo akisema astahili kidogo sisi tunawaza kidunia.
Okay, so everybody lives by mercy. So mimi nasema sistahili kwa sababu kulikuwa na watu wengi and huenda wao, okay, mimi ndo tuseme labda nimebezi hivyo kikazi and church, huenda walikuwa wanatembea in chuo na nini and stuff. The competition was real. Lakini nasema it's mercies of God ndio imenichagua mimi. So nakosa vya kueleza after all.
Ulipeleka kanisani eh?
Hapana, bado.
Ushuhuda bado.
Bado. Yeah, lakini one thing kuhusu tuzo imenipatia exposure. Exposure kwa watu. Sio kwamba sikuwa nayo, I had it, lakini exposure nikizungumzia sana chuoni kwetu. As I told you, sifanyi hizi contents za vyuoni. So I'm just a one low key girl. Lakini sometimes tukikaa pale canteen, oh, hi, hongera, lecturers, so congratulations, you did so good. Yeah, I could say exposure namna hiyo. Na pia tuzo hizi zilipokuwa zinashindanishwa zilihitaji watu.
Yeah.
So zilitengenezwa zile links, usambazaji and stuff. Kuna watu ambao walinipigia kura kwa namna ambavyo zilikuwa zinafanyika, lakini wengine nilikuwa siwajui. So kwanza kitu nilichojifunza ni kwamba jijengee mazingira mazuri na watu. You never know utawahitaji sehemu gani. So imenipa exposure. Yeah, that's all.
Wazazi wako nyote wawili nikiwauliza swali kwa ujumla, support yao imekuwaje katika mlolongo mzima huu? Kwa sababu mzazi mwingine anakuambia umeenda chuo kusoma. Unajua zile people are very strict parents eh. Umeenda chuo kusoma, unaona bana nini wewe unasoma kama unasoma sheria, wewe unasoma IT, wewe sasa mambo ya media nini na nini. Mzazi wako anakupa support gani kwa hilo?
Yani mimi wazazi wangu they played a great part. Yani wale watu yani ni wamenisupport sana. Sana sana sana, kuanzia kwenye fedha, maombi. Unajua kuna saa unakata tamaa. Lakini nampenda mama yangu sana, she's a prayer woman.
Prayer warrior.
Yes, so kuna namna unapo feel like lose, anakuwepo kukuinua. Wazazi wangu ni wame, jamani, wazazi wangu ni wame play a great, great, they are very supportive. Yani Mungu tu awaweke nije kuwalipa. They are very supportive. Yani unasoma sheria and whatever.
Amen.
Baba yangu alishaikuwa mtangazaji wa TBC, katangaza Radio 1 and whatever. Anachokiona kimeanzia kanisani na sisi ni Wakristo. Anazidi kunipush, kunipush, kunipush. Yani support ya wazazi ni kubwa. They played a great role.
I like that. I like that.
Yeah, they played a great role.
Na Jonathan, mama anaipenda?
Usiaibishe familia. Anakwambiaje? Mama hajakuona pale msana kwenye kamera. Nimemuelewa huyo bwana.
Hapana.
Achelewi Jonathan.
Mamangu kuna wakati ananiambia anaogopa sana, ananiambia unajua sisikii kelele. Afu unakuwa. Nikikaa pale nyumbani naona niko busy na mambo mengi, anasema sioni.
Sisikii. Mama Jonathan, Mama Jonathan lazima jikue naye.
Sasa ukimwelezea hivi anakwambia kuna wakati aliniambia hivi, aliniambia unajua mwanangu sasa hivi una zaidi ya miaka 20. Fanya kitu kimoja. Tafuta hata mmoja tulie.
Mama Jonathan, Mama Jonathan, popote ulipo sasa hivi.
Yes,
Asikie kelele. Wewe unajua watu wangapi bwana wewe unakaa kwa rafiki yangu unachelewa.
Hivyo. Kwa hiyo baadaye mamangu alikuwa amenisupport sana kwenye mambo yote ya tuzo. Anakaa anakwambia nimefunga kwa ajili yako.
Amen.
I believe utapata kitu.
Yeah, that's great. Yeah.
Na usiogope, kuna wakati nimepitia changamoto, kuna mtu atakufuata anakwambia mimi nimekupenda. So far, alafu at the end of the time, mdada, alafu
Msichana anakufuata wewe anakuambia amekupenda.
Yes.
Please.
Sasa ukiachana na hiyo, mtu nataka nitoe ushuhuda mmoja before tuzo.
Toa ushuhuda.
Before tuzo ilikuwa kama kuna 3 days. Kuna mdada mmoja, siwezi si ngoja nimwache jina, ila ni Mzaramo hapa da.
Yeah. Muhifadhi, yeah. Superwoman of the year.
Yeah. Aka ameniambia everything, ameongea kuhusu, akaniambia mimi niko na hivi, nimekuwa interested na wewe so far. Nikamwambia, nimemwelezea the reality.
Yeah.
Haitawezekana this time kwa sababu nina have a lot of things. Akaniambia hivi, usiponikubalia hata hiyo tuzo hautashinda. Either mimi sio Mzaramo.
Alikuwa anataka kutumia jiji.
Mzaramo, Mzaramo.
Nikamwambia, sasa mbona amenitisha? Akaniambia usiponikubalia. Ikabidi nikamwambia, by the way, sio, nikamwambia mama yangu, nikamwambia mama idhaa ziko na hivi, akaniambia usiogope, Mungu yupo, let's play.
Kwange kuroga.
Yeah, ndio hivyo, at the end of the time nikaniishi.
Tuzo kapata.
Yeah, kwa hiyo mama amenisupport sana.
Safi sana. Safi sana.
Ukiachana na mama, kuna huyo dada ambaye ni dada yangu kipenzi. Acha kabisa Mariam popote alipo.
Mariam popote ulipo, shout out. Unajua tunapenda ndugu wa damu za hiyo.
Alafu ukiachana sasa kingine, dadangu mrembo.
Bako mrembo.
Kwa hiyo yani nachoshinda sana yani,
God. Na ndio maana mama anakaa watoto zake.
Yaani Jonathan na mama yake wote ni wale wale. Wewe unampigia tena msingi dadako eh?
Hamna, hamna, hamna.
Tukajitwalia chombo.
Sababu Mama Jonathan popote ulipo mwanao na kuhakikishia mwakani anapata chombo, dawa imejaa. Huyo Mzaramo anataka kumroga atamchukua. Mzaramo wewe.
No.
Kwa hiyo tukimalizia hapa Datu na IFM kwako, naomba nitajie vyuo vyako vitatu ambavyo unavikubali Dar es Salaam. Vyuo vyako vitatu ambavyo unasema even the best universities ever in Dar es Salaam au Tanzania kwa ujumla.
Mbona kama uchunganishi kati tunafanya kazi na vyuo vyote.
Ndio nataka hiyo hivyo. Sasa hamna neno. Sio choka, unajua kuna hivyo kwamba unaweza kula pilau, ukala wali na ugali, si ndio? Vyote vyakula mama yako anapika. Lakini unasema mama, mimi napenda sana ukipika pilau.
Yeah.
I love pilau so much. Sasa kwenye vyuo vyako vyote Tanzania, sisemei katika kazi umefanya nao kazi, no, tunasema katika kawaida.
Yeah, kikawaida yani.
Top 3 zako ambazo hata mwisho wa siku naweza kufanya nao pia na mimi kazi nikahoja tukapiga nao hapa interview nao.
Top 3. Tuanze na namba 3. Namba 3 TIA.
TIA.
Yeah.
Yeah. TIA namba 3 oye.
Namba 2. So kwa nini mbona kuna vingine nashinda? Kwa nini sio top 4? Basi fanya top 4 basi.
Top 3, top 3, top 3.
Tatu, 3, 3.
Usiwaze. Wanaelewa, wanaelewa.
Mambo madogo.
Mambo madogo si yanazungumzika. Yanazungumzika. TIA namba 3, namba 2.
Yaani kuna chuo nashindwa kuacha kukitaja. Sasa yani
Kitaje, kitaje, kitaje.
Kieke.
Kiweke.
namba 2 wamegongana wawili.
Ah, wewe sema kimoja.
No way, yani mtanisamehe tu, namba 2 wamegongana wawili.
Haya, sawa.
Ipo DIT pamoja na NIT.
Kwa hiyo ni DIT namba 2, ehe. Namba 1.
NIT. Namba 1 pale juu anakaa CBE.
CBA.
Yeah.
Na wewe ni IFM.
Mimi ni IFM. Tumesema top kwa sababu mimi nikisema IFM kule kule na kiacha.
Ah, of course kuna kitu tunaacha IFM.
Yeah, tunataja vingine.
Kwa hiyo sasa vingine. Kwako?
Sasa mimi inanipa wakati mgumu kwa sababu sifanyi content za vyuoni.
No, yani no, you are the best view tu. Yani wako ambao unasema the best view.
Okay, the first one ni chuo changu Tumaini. Chuo changu amesoma dadangu na mimi nimesoma hapo hapo.
Chuo cha familia wewe.
Ya pili ni UDSM.
UDSM.
Nimesoma pale pia. And chuo cha tatu?
So tutaje.
Hapana, chuo cha tatu CBE.
CBE.
Yeah, na rafiki yangu anasoma pale.
CBE. Safi sana, safi sana. Bwana, hivyo ndio vyuo vyao bora katika mimi maswali ya haraka haraka, challenge questions za haraka haraka. Unadhani wewe shati lako la vifungo vingapi ulovaa leo?
Shati langu naweza kaa na vifungo 7.
Ni 7. Bila kuangalia shati lako lina nini? Likoje shati lako lina rangi gani na rangi gani?
Kwenye rangi wanaume aga tunachanganyikiwa, ila kwa sababu ulisema mara ya kwanza
Color blindness.
Anaangalia kwa chini chini.
ulisema damu ya mzee. Damu ya mzee alafu ina vitu fulani vina kama vina wakawaka kidogo hivi.
Inawakawaka.
Vinameremeta hivi vyeusi vyeusi basi.
Vyeusi. Dada yangu pale ukiwaza wewe jinsi lako ina mistari gani hapa, rangi yako? Kwa sababu naona jinsi lako ina rangi rangi pembeni. Ina rangi gani? Ashaka. Hajaamini sasa. Anashangaa ina rangi.
Haina. Nilikuwa nasema haina. Nimeshangaa.
Ina rangi. Basi swali jingine, nini kirefu cha TikTok?
Mimi sijui.
Unajua kirefu cha TikTok?
Iko hivyo hivyo.
TikTok iko hivyo hivyo?
Iko hivyo hivyo.
Iko hivyo hivyo. Safi sana. Unadhani bendera ya Tanzania ina rangi ngapi? Chap chap.
4.
4. Ngapi na ngapi?
Nini?
Bendera ya Tanzania, taja rangi zake.
Ina nyeusi, ina njano, ina kijani, na ni tatu.
Ina tatu.
Nyeusi, njano, kijani na blue.
Safi.
Blue, blue. Blue, blue. Blue bwana.
Wewe na rangi tatu.
Yaani nilikuwa na meza mate. Ndo ni kweli nitaje blue. Kwa nini mna
Kwa hiyo kumeza mate ndio utamke tatu.
Tatu.
nne basi?
4. Okay. Mimi sasa tuko tunaelekea kumalizia, tunaelekea kumalizia. Unadhani Jonathan, kwako unaweza ukawaambiaje washauri watoto wa kike ambao wanatamani kuja kwenye industry hii ya utangazaji au industry ya tuseme utangazaji, tunaona mbele sasa, content, ya industry ya content creating, watoto wa kike?
Cha kushangaza watu ambao wananichukulia mimi kama role model wao ni wadada wengi, asilimia kubwa.
Ndio maana nimesema watu wa kike sababu naelewa.
Kwa hiyo mimi cha kuwashauri ni kitu kimoja. Everything is possible, alafu ni kujiamini, kwa sababu kuna mtu hajui, hana kazi na nini, lakini akikushow up kile alichonacho anaweza kufanya kitu. So the issue ni kwamba onesha ulichonacho, tengeneza account yako kama ni Instagram, TikTok, create content, show up ulichonacho. Kutokea pale ambapo umekionyesha kiwe kidogo kiasi gani, pale pale utaendelea kupata zaidi ya kile. Kuna mtu atakusupport kupitia kile, lakini the issue ikitokea kuwa hauna, una uwezo wa kufanya, una talent kubwa, lakini hatuoni kazi hata kama ni ndogo. So very simple ni kwamba jiamini, fanya kile ambacho unaweza kufanya, basi very simple. Mimi naweza kufanya voice over, nafanya video editing na yani I have a lot of things, multi-purpose.
Kiujumla wewe ni multipurpose.
That's why unakuta mtu kienda sehemu mtu anakupenda. So kile ambacho unaweza kukifanya, invest.
Fanya. Yeah.
Utakapoanzia pale utaweza kujua hivi nimejua vingi, si kwa sababu nilikuwa najua vyote. Nimeanzia kimoja, nikatoka kwenye kutangaza, nikafundishwa photography, nafundishwa video. Kwa hiyo kuanzia pale ulipoona ulichonacho kile kidogo, show the people, alafu kikubwa usiache kumwomba Mwenyezi Mungu, utafika sasa.
Show the people. I like that. Karen, kwa wanaume wanaotamani kuja kwenye content creating na utangazaji kama wewe ulivyo, unawaambiaje watu wa kiume? Uweze jua wakakupendea hapo.
Mimi naona wakaka wako wengi kwa kweli. Yaani kwenye industry wakaka ni wako wengi.
Cha kuwashauri ambao kinaboreka. Vipo ambavyo vinaboa eh?
Jifunze kujifunza and learn kwa watu ambao wamekutangulia. Kitu ambacho nimejifunza kingine ambacho nataka nikwambie wewe ni kuepusha ujuaji. Kujua kwingi sio kupata maarifa.
Pata ma yeah.
So jipenda kujifunza, learn kwa watu waliokutangulia kwenye masuala ya content creation, masuala ya media and presenting. Then punguza ujuaji, kubali, jishushe, kuwa mpole hata kama unajua, lakini jifanye hujui ili ujue zaidi.
Yeah.
That's all I can say.
Kabisa. That's very nice. Kwa hiyo kwenye social media sasa hivi atakukamata Jonathan, unatumia social media gani na what's your tag names there?
Social media kwa upande wa Instagram natumia official_j_presenter kwa upande wa Instagram, lakini kwa upande wa TikTok natumia Brigadier General 28.
Brigadier Generali.
Jina zito.
Jina zito.
Yeah. Yeah, hilo ndio, hizo ndio social media zangu.
Mtu wa miguu. Karen?
Kwenye my Instagram natumia The Chosen Girly, And TikTok natumia Mrs. Kaira.
Mrs. Kaira.
Yeah, Kaira.
Je, ukiitwa barabarani Chosen utageuka?
Chosen, yeah, because I'm chosen. Hilo jina halikuja tu.
You are chosen.
Mimi ni mchaguliwa, I'm chosen.
Amen.
Amen. Amen.
Shida ya Karen ni kwamba hataki kuolewa. Yaani hapo ndo anazingua.
Pesa. Sasampa.
Kwa sikia, kwa tumalize, kwa sasampa zikiwepo fresh.
Na hapa ipo.
Sasampa ikiwepo fresh.
Inategemea.
Fresh ni sasampa, nishajua.
Bwana, ni kwa mara ya kwanza niko na wanachuo lakini kutoka DIT, eti DIT tena. Amesema DIT nikakai DIT Datu, Tumaini University lakini na IFM, kwa mara ya kwanza wanachuo single. Nimekutana nao hapa, hawana mahusiano. Jonathan ana uvulana wake mpaka sasa hivi, lakini anatafuta mdada mwenye shape, miguu na meupe.
Mbona?
Kiuno. Lakini Karen, pesa, sasampa, uwe presentable. Bas. Kwa hiyo kama unazo kuja. Kuja, kuja wewe.
Sasa hivi lakini.
Sasa hivi, eh?
Yeah. Jitengeneze kwanza afu ndo uje.
Yeah, bwana, hawa ni the best female na best male. Hiyo ndio inachanganyaga hii. English hatari. Sasa shakara boisha best female.
Lugha yao hiyo.
Niliona ushaanza.
Best female, kwa best female na best male presenters waja katika vyuo 2025 na 2026, na leo alikuwa ndani ya The Bizz Media. Till next time, jina langu ni Christopher Josephat. Shalom. Nyuma ya kamera, coolest director, ukitaka picha na video anapatikana wapi unajua? Mwenge. Mpigie simu yake, ndeka namba yake hapa chini. Till next time, bye bye.
Yeah.